Na hapa ndipo tunapopata upepo mzuri, upepo mwanana kabisa, na kama jinsi unavyoona mazingira jinsi yalivyo, unaona kuna watu wana enjoy, kuna watu wanafanya mambo yao katika bahari hii Hindi hapa. Kuna boti kadhaa ziko pale maeneo mengi mengi hapa. Pia vile vile kuna hoteli kadhaa ambazo ziko maeneo hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni jinsi gani kwamba eneo hili lilivyo zuri zaidi na lilivyo kivutio kikubwa sana cha watalii. Mimi ni kwa mara ya kwanza kabisa kuweza kufika mahala hapa, na ewe ndugu ambaye pia uko pale na unatutazama kupitia pia website ya cleverjoe.com na ambapo pia unatupata vizuri sana kupitia YouTube channel yetu ya Red Blood Entertainment. Joel kama Kawiz, haya ndio mambo mazuri nakwambia. Kama unajisikia gharama ndogo tu kabisa kufika mahala hapa na kuweza kushuhudia maajabu yaliyoko katika nchi yetu ya Tanzania na kisiwa chetu cha Unguja, halikadhalika pia vile vile Pemba, nikizungumzia Zanzibar. Jaribu kuangalia kuna watoto pale wanacheza vizuri sana, watu wataalamu sana wa kuogelea maeneo ya mbali kabisa kwenye kina kirefu. Pia vile vile kama Kawiz pamoja sana, salute sana watu wangu, tuko pamoja sana, show love sana kwa watu wangu wote, ni wamisi sana mpaka tena hiyo hapo kesho, ambapo pia tutakuwa na hatua ya kuelekea eneo moja ambalo pia lilikuwa ni hifadhi na biashara ya utumwa miaka hiyo ya mapema sana, ya kipindi Waarabu wanazidi kuenea katika kisiwa hichi. Kwa hiyo nazungumzia Ngome Kongwe, nazungumzia mji mkuu Stone Town, mji mkuu wa kisiwa hichi cha Unguja, ambapo pia kuna mambo amazing sana pale, nitakuletea mambo kadha wa kadha. Pia vile vile tusisahau kwamba Sauti za Busara zimeshika kasi usiku wa leo, ni kufa mtu. Kwa hiyo baada ya hapa tutakuwa tukielekea mahala pale kwa ajili ya kuangalia na kuangalia kwamba ni kipi kizuri ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya kukuletea ewe ndugu ambaye pia na mpenzi wetu mkubwa sana. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni amazing sana. Pia kesho tutakuwa na interview kadhaa na wasanii mbalimbali wa Afrika wa muziki wa asili ambao pia watakuwa mahala pale. Tutakuwa nikiongea na msanii kutoka Nigeria ambaye pia of course yuko mahala pale. Tuko na wasanii kutoka sehemu mbalimbali, vipaji mbalimbali vitakuwa vikionekana mahala pale, katika ukumbi wa Ngome Kongwe ambapo mambo ni moto kuanzia leo tarehe 7 mpaka hiyo tarehe 10. Kwa hiyo usikose, kama uko karibu, kama uko una uwezo wa kufika, karibu sana ili tuweze kuwa pamoja sana. Ni mimi wako Cleva J,